Usifanye kitu kama hicho. Yatima ni wale watoto ambao hawana wazazi na wanatuletea baraka, wanatuletea kheri nyingi. Bora usimpe mtoto wako, lakini mtoto yatima umpe chochote. Ni kweli kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema mkiwatizama yatima na yeye atakutizama kwa jicho la huruma.
Wabarakatuh. Kwa jina naitwa Osman Salum. Niko hapa nashukuru kwa Mama Love kututembelea katika kituo chetu cha Kidundo Orphanage Center. Nashukuru sana kwa sababu anatujali. Na hapa pia tunazo changamoto zinazokabili ni nyingi, kama vile vifaa vya skuli, nguo na kadhalika. Tunahitaji kila mtu atusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Salma Marshed au Mama Love Kungwi le Superwoman. Mama Love, leo nimekuja katika orphanage ambayo iko Tunguu, inaitwa Kidundo Orphanage. Kwa kweli kama mama nimefarijika sana kuona watu wanafanya vitu vizuri kwa ajili ya yatima, lakini pia nimefurahi kuona kuwa watoto wameleleka katika maadili mema, maadili ya dini, maadili ambayo Mwenyezi Mungu pia anayapenda. Kiukweli nimefarijika pia kuona wanafanya vitu vingi. Kidundo Orphanage ni watu ambao wanataka watoto wasome, waendelee mbele. Wameanza kutengeneza vitu ambavyo vya kusomesha watoto. Wameanza ujenzi ambao haujamalizika. Ujenzi huo unahitaji fedha nyingi sana. Wao wamejitahidi sana kwenye kuwaboresha watoto makazi, kulala, chakula, lakini watoto hawa wanahitaji kusoma. Kusoma kunahitaji gharama, pesa kubwa sana. Watoe nje, waende wakapeleke watoto nje wakasome. Kwa hiyo wameona bora wafanye nini? Watengeneze hapa hapa skuli. Wana kiwanja ambacho wanataka kujenga skuli, pia wanataka kujenga kituo cha afya, sehemu ya michezo ya kuchezea watoto, lakini wana changamoto ya kuwa hawana pesa ya kutosha ya kufanya vitu hivyo. Kwa wewe ambaye unataka kuchangia, basi namba za simu zitapita hapo, utasaidia, kwani ukisaidia yatima umejisaidia mwenyewe na umeweka akhera yako. Mimi Mama Love Kungwi le Superwoman sikusaidia, nimekuja tu mimi kama mama, lakini mchango wangu ni kuwahamasisha nyinyi ambao mnaniona mbele yenu. Mama Love ni mama ambaye napenda watoto yatima. Kwa hiyo imani yangu imenitoa Dar kuja hapa Unguja kwa ajili ya hilo. Basi wewe ambaye unaona, hebu nitizame kwa jicho la huruma Mama Love Kungwi ninavyokuomba, saidia kituo hichi ili watoto wapate kusoma, wapate sehemu ya afya, wapate sehemu ya michezo. Najua wengi wetu tuna uwezo, lakini uwezo wetu huwa tunautumia sehemu sio sahihi. Kwa hiyo Mama Love Kungwi naomba nyinyi ambao mnataka kujitokeza, namba za simu zitapita, sehemu sahihi ambayo utaileta pesa yako na hutojutia ni hapa Kidundo Orphanage ambayo iko Tunguu. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wangu, baada ya iftar nimekuja sehemu ambayo ndio hususan wengi mlikuwa mnataka kujua sehemu iko wapi. Sehemu iko hapa hapa karibu ya maeneo ambayo wanakaa watoto. Sehemu hii ndio ambayo wametaka kujenga skuli pamoja na kituo cha afya. Hapa ndio kitakuwa kituo cha afya, lakini kule mbele ndio inataka kujengwa skuli ya watoto, kwa sababu watoto wanahitaji kusoma, lakini kwa nini walipe gharama tena waende wakasomeshe nje wakati nafasi wanazo? Kwa hiyo wameamua wenyewe watengeneze skuli pamoja na kituo cha afya ambayo yote yatawawezesha kuwarahisishia mambo mengi, itawaepusha na pesa, kutoa gharama ya pesa tena kwenda kuwapeleka watoto hospitali, na hapa hapa itakuwa kituo cha afya kipo pamoja na skuli, watoto watasoma hapa hapa. Kwa wewe ambaye unataka kuchangia, basi vitu umeshaviona mwenyewe kwa macho yako, usingoje kuambiwa. Na mimi Mama Love ni mwanamke ambaye napenda kusaidia yatima, kwa hiyo niliona kuwa lazima nije hapa niwasapoti wenzangu. Sapoti yangu ndio itanipelekea na wewe pia ukasapoti hichi. Ukiona kwangu na ndio utamhamasisha mwingine, ataona, ataleta sadaka yake. Sadaka ni nini? Japo kitu kidogo unachokitoa basi kitasaidia. Kwa wewe ambaye unataka kuchangia, naamini hutopoteza muda wako na itakuwa umepata sehemu sahihi kabisa. Kwa haya machache sina la kusema, nikisema sana nitaongopa. Kwa hiyo leo naishia hapa, lakini mmeona kituo kiko hapa Tunguu.
Kinaitwaje basi? Wengi mnakuwa mnauliza kabisa kituo kinaitwaje? Kidundo Orphanage ambayo iko Tunguu. Mimi sina la ziada. Love you all. Misaada yenu saidieni katika Kidundo Orphanage iko Tunguu.